Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Mwanahamisi Juma, nilikuwa nasafiri kuelekea Boga. Sasa kufika mbele, yani yule dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Yaani mimi kusema kweli nimejistukia nipo kwenye maji. Nilikuwa na mwanangu ana miezi 6. Sasa sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani, simuoni. Yaani hivyo tu. Lakini tunamshukuru Mungu.
Twalidi Rajabu, nilikuwa natokea Enugu Fresh kuelekea Nyoka. Bahati mbaya kwenye kona gari ilifeli breki, akashindwa kupunguza mwendo, alipokata kona ikalala moja kwa moja na kupinduka ikadumbukia mtoni. Mimi binafsi maendeleo yangu nimshukuru Mungu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.